Mtazamaji wa Carrymastory TV, tupo na shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club mnyama Mchome Mapovu. Tunakwenda kuzungumza naye hapa. Sasa hivi ukiangalia ni pre-season zinazidi kuwaka moto huko. Kuna upande wa pili pia tunaona kabisa mambo yanazidi kuwa mazuri kwa upande wao au ni watani zake wa jadi. Jina langu ni Malaika, kinyuma ya kamera ni Daniel. Tukazungumze na Mchome Mapovu. Mchome, kwanza mambo ni aje?
Naam, naam. Ah, mambo ni yente, mambo ni guda, mambo ni fresh.
Umeiona Yanga ya mzee Magoma?
Bana, Yanga ya mzee Magoma sijaiona, lakini nimeona Yanga ya engineer.
Eh?
Yanga mzee Magoma sijaiona. So Magoma sana sema kwa mshabiki wa Yanga wa zamani.
Kwa sasa hivi hastahili kumiliki ile.
Ya kipindi mzee Magoma anaishabikia Yanga mimi sikuwepo. Kwa hiyo mimi Yanga ya mzee Magoma mimi sikuiona. Sisi watoto wa 2000 wa 90 enzi za mzee Magoma tukuwepo. Kwa hiyo mimi Yanga niloiona ni Yanga ya engineer. Yeah.
Tofauti ya Yanga ya msimu uliopita na Yanga ya msimu huu, watani zako hawa, unaona ya msimu huu ndo ya moto zaidi au ya msimu ule ndo ya moto zaidi?
Yanga anazidi kuimarika, Yanga anazidi kuimarika. Yaani Yanga ya msimu huu ni nzuri na ni bora kuliko ya msimu uliopita kwa sababu wamezidi kuendelea kutatua matatizo yao, kwamba tulikuwa tuna shida ya strikers, engineer kaleta wawili, tulikuwa tuna shida ya kiungo wa kati, engineer kaleta wawili, shida ya beki, engineer kaongeza. Kwa hiyo ina maana Yanga ya msimu huu inakuja kuwa tishio kuliko ya msimu uliopita. Yanga ya msimu ni bora bora mara 10,000 ya ile iliyopita.
Umeogopa?
Inatufokea hata kama uogopi, lakini Yanga inakufokea. Yanga inafoka mzee. Yaani unajua shabiki wa Simba kwenye mic kama hivi tunaweza tukavimba kwamba tumuogope, lakini tukikaa wenyewe behind the scene Yanga anaunguruma ndugu yangu. Yanga anaunguruma, Yanga na timu. Na hii timu bana, Yanga hakuiandaa kwa msimu mmoja. Unajua kuna watu wanaiona tu Yanga imekula. Yanga kipindi sisi tunachukua misimu ile minne back to back, Yanga alikuwa anaandaa timu. Yanga alikuwa anaandaa wachezaji, alikuwa anaandaa discipline, alikuwa anaandaa vitu vingi, alikuwa anaandaa mifumo. Na aliamini kwamba hii timu ya leo anaweza akaipata siku moja kipindi anaandaa timu. Kwa hiyo this time alikofikia Yanga ni maandalizi ya muda mrefu sana. Kwa hiyo Yanga amejitafuta, Yanga amejipata, na kinacholeta shida zaidi Yanga na mashabiki wanakera. Wanakera, wanakera.
Kwa nini? Yaani wanakera, wanakera na nini wewe?
Yaani mashabiki wa Yanga wanakera wapi pale wanapokufunga? Unajua bora Simba ufungwe na Ihefu, ufungwe na Geita Gold, ufunge na Mtibwa, ufungwe na Azam. Ukifungwa na Yanga ndani ya wiki 2 hadi mwezi hauna raha.
Ah, Mchome unajiogopa tu.
Amini ninachokwambia. Yaani mimi sikufichi,
Mmesajili watoto wadogo wabichi.
ya ile ni project nzuri, ile ni project namna project ambayo ili success for the one season. Ile ni project labda ya misimu miwili hadi mitatu.
Kwa Simba sasa hivi mmepata vyuma vya ukweli haswa.
Wachezaji wapo, wachezaji tunao, wana standard nzuri, wana rekodi nzuri, ni vijana wadogo, wana uwezo. Lakini sasa kazi tulionayo ni kuwaunganisha kuja kutengeneza cycle ambayo inatengeneza timu. Hapo ni kazi, kwa sababu ukizingatia Simba baadhi ya wachezaji wetu hawapo. Maana first 11 panga pangua Kibu hayupo.
Kibu lakini si kwenye kikosi cha msimu huu. Maana hatujaona senki yake, hatujaona senki yake. Ina maana kwamba Kibu tunaendelea kuwa naye katika msimu huu.
Na ilisemekana kaongezewa mkataba Kibu Mkandaji.
Sio inasemekana waliposti kabisa.
Kaongezewa mkataba. Sasa kama kaongezewa mkataba, ina maana timu iko pre-season. Timu iko pre-season, wenzake wanaendelea na mazoezi, yuko zake kule anakula, ana enjoy.
Yuko Marekani.
Na aliyemruhusu kwenda kule amemtoa chambo Kibu. Wewe Kibu unampeleka Ulaya unategemea nini? Ulaya kuna vitu vingi, kuna starehe nyingi, alafu iko Inter Miami kwenye bichi za bwana, kazi tunayo. Kwa hiyo sasa ina maana wachezaji kama wale wakirudi, panga pangua first 11 lazima awepo. Wanaenda kutengeneza combination gani? Tunaona kabisa Onana na Awesu wamechelewa pia. Ukiangalia hata picha walizoposti Simba, Onana na Awesu wanafanya mazoezi ya peke yao. Wakati wengine wanaendelea na program zingine, wenyewe wanafanya mazoezi, lakini hao wanaofanya mazoezi ya peke yao na hao wanaendelea na program kwenye mechi ni watu ambao wanakuja kucheza pamoja. Unaandaa combination gani? Kwa ni mtihani, kwa kuwa ni project ya kuandaa timu. Hata msimu ujao tukikosa kombe, lakini msimu unaofuata tunaweza tukaandaa tena kikosi tukapata kombe inshallah.
Kwa una imani na hawa vijana ambao wamesajiliwa?
Wapo na imani nao inshallah. Kwa sababu gani? Unajua ligi ya Tanzania ina vitu vingi sana. Unaweza katoka huko mchezaji mzuri akaja huko akabuma. Yaani mara nyingi ime happen.
Yaani sio mara haitakuwa cha ajabu. Kwa hiyo mimi naamini wapo watakaobuma, wapo watakaobaki. Na ndio maana ya project. Project unasajili wachezaji wengi, wapo wanaofaulu, wanaofeli.
Wapo na feli.
Wanaofeli wanaondoka, wanaofaulu hata kama ni watano sita unabaki nao, alafu unaandaa project nyingine ya wachezaji wapya. Kwa ukija ukipata saba wengine waliofaulu, tayari ushakuwa na 11 bora, kikosi bora ambacho kinaweza kikakusaidia kupigania kombe msimu ujao. Lakini tukitiana moyo kwamba msimu huu tuna kikosi ambacho cha kwenda kupigania ubingwa, labda itokee tu miujiza, Mungu aingilie kati aamue.
Lakini tunaona sajili za Azam ni zinatishia. Sajili za Yanga wameongeza sehemu ambazo walikuwa na mapungufu. Pia sajili za Simba karibu kikosi kizima wameongezea ambapo walipokuwa wanahisi kuko sawa. Wamesafisha magugu yote, wanasema hivyo. Watu wote ambao walikuwa na sahihi kwa wamesafisha. Upinzani wa timu hizi tatu unauona utajirudia vile Yanga juu, Azam tatu Simba, au tuone kwamba hizi timu mbili zinarudi katika ufalme wake?
Unajua Azam timu ya mwaka jana anayo iliyochukua nafasi ya pili. Yanga timu iliyochukua nafasi ya kwanza ya mwaka jana anayo. Lakini ukija upande wa Simba timu ya mwaka jana haipo. Ina maana hii timu ni mpya. Mimi sijaiona kwa sababu mazoezi ya waposti wakiwa mazoezini hawatoneshi zile friend game. Hata leo wamesema na friend game.
Kwani leo ni kesho?
So leo naona ni leo, match day ni leo.
Tarehe 21.
Kwa hiyo hata ile match day nadhani watakuwa na post vi clip, hawataonesha mechi yote. Kwa hiyo sitoiona Simba ile ambao ni ya mwaka jana. Ni Simba mpya, ni ngumu sana kuielezea. Lakini ukisema uielezee hizi timu mbili ambazo tumeziona mwaka jana na mwaka huu, Azamu ana timu tishio kuliko Yanga.
Wewe uogopi?
Haki ya Mungu, reality. Azamu ana timu tishio sana. Kitakuja kuamua sasa ni uzoefu, kwamba una wachezaji wenye uzoefu kiasi gani. Azam ana timu expensive. Azam ana timu yenye watu wenye thamani na gharama kubwa, unajua.
Wakina Faisal.
Acha, kuna watu wametoka huko wamesajili msimu huu vyuma kweli kweli. Kwa hiyo amekaa zake Zanzibar, amejificha. Amemaliza, amepanda ndege, kaenda mbele huko kuendelea kujifua. Kwa hiyo anaweza akarudi akawa ni Azam bora, lakini akikutana na Yanga akafungwa kutokana na uzoefu na pressure za mashabiki na vinginevyo, maana mpira wa Tanzania una vitu vingi, ushanisoma. Lakini katika nafasi ya kwanza mi bado namuona Yanga atadominate, ya pili Azam atadominate, na ya tatu Simba atadominate.
Mchome, shabiki wa Simba kweli?
Mimi original
Wenzako wanakwambia kwamba afe kipa afe beki atakavyokuwa, lakini Simba na Yanga lazima zigombanie.
nafasi ya kwanza.
Yes.
Simba sisi tunaandaa timu. This is the project. Hakuna timu iliyoandaliwa kwa msimu mmoja ka click. Simba tumefumua mbele, kati hadi nyuma. Tumefumua kikosi. Alafu wachezaji tuliowasajili wengi wametoka timu tofauti tofauti kuja kutengeneza timu moja. Ina maana wale pale lazima kwanza kocha aandae lugha ya kuongea kwamba hao watapokuwa uwanjani wataongea lugha gani, kwa sababu ni watu wametoka mataifa tofauti. Cha kwanza. Cha pili, lazima aandae chemistry kwamba hii chemistry nakuja kuiandaa katika system gani, yaani washambuliaje, wazuieje, wanakabaje, wanakaje katika form, kocha aje kuandaa kwamba first 11. Unajua pale anachezesha timu aandae first 11. Kwa hiyo sio jambo rahisi la kusema kwamba ndani ya wiki tatu haya yote ushayamaliza. Tunatiana moyo. Ukiangalia kwa mfano Young Africans sasa hivi ana pre-season tour. Katika pre-season yake tour anafanya na timu kubwa.
Augsburg ya.
Augsburg Ujerumani. Unajua Tanzania hakuna timu ambayo inaweza kumiliki mchezaji kutoka Bundesliga.
Hatuna uwezo huo bado.
Hatuna uwezo. Yaani timu yenye ubavu huo ni Ahli ilimpata Modest. Lakini Tanzania hatuna timu yenye uwezo wa kumiliki mchezaji ambaye anacheza ligi kuu ya Bundesliga. Hatuna uwezo huo. Kwa kitendo cha Yanga kwenda kupimana misuli na Augsburg, kwanza hadi Augsburg anakubali kucheza na Yanga, ina maana Augsburg kuna kitu kakiona. Sasa Augsburg hawezi kuiona Yanga ni bora, alafu mimi shabiki wa Simba nikasema Yanga ni mbovu. Jamani, utakuwa ni unafiki. Tuondoke huko tuje kwenye reality. Yanga kaenda kucheza na Augsburg na katunishana naye.
Misuli 2-1.
Yanga kutoka 2-1 na Augsburg. No matter imecheza Augsburg A, B, C au D, ila ni Augsburg.
Ni jambo la kupongezwa. Kama Tanzania inabidi tujivunie. Yaani inapokuja swala la kimataifa, vua jezi weka pale, vua usimba na uyanga weka pale, go straight.
Wenzako ndo hautaki.
Sasa hiyo mimi sio mimi, mimi ni mshabiki msomi, mimi nishatoka huko.
Sio level zako hizo.
Yaani mimi sio mtu ambaye eti mtu akifanya jambo zuri kwa kuwa ni Yanga nimchukie bila sababu za msingi, au kwa kuwa ni Simba nimchukie. Hapana. Mimi kitu kifanya vizuri na go straight bana, Simba this moment tumefanya kitu kibora. Simba ngao ya jamii, tuje tumbonde Yanga, uone mchome kama Mr.
Kwa kosi lile.
Tumuue.
Kwanza kwenye mechi za Simba uendage. Ngao ya jamii ni kuone.
Naenda ngao ya jamii uhakika. Tena nataka nifanye mpango nikate loyo.
Unavaa ile maski yako.
Tena kawaida sasa hivi nishakuwa mkubwa, siwezi kujificha.
Uogopi tena.
Siwezi kujificha. Kwa sababu mambo mengi niliyozungumza msimu wa mwaka jana yametokea. Ya msimu yamefanyiwa kazi.
Yamefanyiwa kazi.
Kwa msimu huu naenda tena kuangalia kuna cha kuzungumza.
Mr. VAR.
Kwa naenda, nitaenda mechi za Simba nitaangalia, nikipata cha kuzungumza nitazungumza, nikipata kama cha kuzungumza kusifia nitasifia. Ya mwaka jana jamani alishapita. Nilisema timu imeenda shirikisho, nilisema timu imechukua nafasi ya tatu, na uongozi wamezingatia maoni yetu, wamebomoa kikosi. Kwa ni wakati ambao inabidi Simba Day tukaangalie live. Maana nimesikia tunajipima na APR. Ingawa sio mbaya sana kwa sababu kama mtu anajua, anajua tu, utamuona anavyo dribble, anavyomchukua mtu mchezaji, unagundua huyo hapa timu anayo. Kwa hiyo Simba Day guys, mchome on air.
Chuma Povu, umemwona Baleke jana. Simba mlisema hana kiwango. Akaondoka kwao lakini akarudi tena Jangwani. Na jana katia kamba dhidi ya Augsburg.
Jean Ototh Baleke.
Baleke.
Kipindi anafika tulikuwa tunamuita kiboko ya Mayele.
Yeah.
Baleke kipindi anatua wana Simba tulisema kabisa kwamba Jean Baleke hawezi akacheza ligi moja na Mayele. Mayele atamkimbia, na kweli Mayele huyo Pyramid kasepa.
Kasepa.
Yule jamani mtu, yani ni aina ya forward ambaye kama akiwa fiti hana stress, ana kiwango bora sana. Yaani Baleke akiwa yuko fiti, haumwi, hana msongo wa mawazo, yani saikolojia yake imenyoka hivi. Ni mchezaji ambaye ana uhakika wa kukuofa kwa kila mechi anayogusa uwanja. Na hata Simba kipindi yupo, Baleke akiwa kituo uwanjani anaondoka na mpira au anafunga. Amecheza mechi 18, kafunga goli 17 na assist 1. Ina maana alikuwa ni aina ya mchezaji ambaye ana guarantee ya kufunga kila mechi. Kwa hiyo Young Africans kama ligi na mechi 30 watakuwa wanamwanzisha Jean Baleke kila mechi, ana uhakika wa kufunga goli 25 plus. Kwa hiyo ni aina ya forward ambaye ukiwa naye kwenye timu yako uko na mali, na ameendelea kuprove kwamba ni mchezaji ambaye anakuofa kila mechi. Kaingia dakika za jioni na kashinda za jioni, tena goli gumu.
Na kashinda. Za jioni.
Hadi watu wakasema zile nafasi ambazo alikuwa anapoteza Mzize, angekuwa Jean Ototh Baleke ambao wenyewe wanamuita Jumanne pale tulikuwa tunaongea mengine.
Mzize. Yule sio Baleke, yule Jumanne.
Yule mwambo amembatiza Yanga pale, kuna uwezekano washamuogesha sana.
Kumuogesha nini?
Wewe unajua wale wazee wa Yanga
Mzee Magoma akiongozwa na Magoma.
washamtoa mabalaa kibao aliokuwa naye ya Simba. Mimi nakwambia mikosi majini yote washamuondolea pale. Baleke atafunga na atafunga tena, kwa sababu we vuta picha nyuma Baleke awepo Chama na Aziz Ki, afukulia yuko Maxi
Kushoto Boka.
kushoto, kushoto akae Pacome, Boka si namba ya nyuma, wakae wale watu au hata kushoto akae mtu yoyote. Yanga inatisha mzee kabisa, yao kwasi anavyojua kumwaga maji, na Baleke anashinda magoli ya vichwa kuliko chochote.
Vibaya mno.
Kwa hiyo ni aina ya forward ambaye Yanga wamelamba dume, na mpaka sasa hivi Simba hakutoa sababu rasmi ya kumwacha Baleke,
Walisema kwamba kiwango kocha Benchika alikuwa anataka wa mastrika wenye nguvu.
ndo akamleta Jobe na Fredi.
Yes, wenye nguvu.
Sasa ndo hivyo, kuna moment nguvu haiamui, inaamua akili. Yaani kuna sehemu ambapo forward anahitajika atumie akili na kuna sehemu ambapo forward inabidi atumie nguvu. Lakini kiangalia ni case of nguvu, Jean Baleke ni forcing striker, ana power, ana uwezo. Kwa Young Africans watu watumie wale wachezaji kama fimbo ya kutuadhibu. Kwanza kutengeneza migogoro baina ya mashabiki na uongozi, kwa sababu kama hivi Baleke anavyotuprove sisi wrong, lazima direct tunavaa viongozi, ilikuwaje mkamwacha mtu kama huyo? Kwa ile ni vita ya psychology. Kwanza wanatengeneza vita nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Kija ndani ya uwanja unakutana na wanaume wamekutunushia, nje ya uwanja nyie kwa nyie mnagombana. Yaani mashabiki wa Simba sisi kwa sisi tunatiana migogoro kwa sababu Baleke akitutia goli nani ngao ya jamii.
Kwa nini? Ngao jamii.
Kuna kiongozi atakayemuelewa Mangungu hapo? Hamna, yaani hamna mtu atakayemuelewa Mangungu hata mmoja.
Kwani si mliwasha mwenyewe wenyewe.
Ndio maana nimekwambiaje, Baleke akitufunga, Chama akitoa assist ngao ya jamii. Kwa hiyo ile ni vita ya psychology. By the way, Simba inabidi tujipange, kikosi Yanga kishaonekana. Yanga ana timu na ana timu ya upambanaji na wana energy, kwa sababu hata yule kocha wa Augsburg jana akasema ni timu yenye energy, wanakimbia sana, ambao sisi tumeaminishwa ni wazee, lakini yule mzungu kasema wanakimbia sana.
Kwa sio wazee.
So wazee kihivyo, wanakimbia sana.
Lakini ni wazee.
Mpira wa Afrika mbunda unachezwa na vijana wa makamo. Na ndio maana unamuona Ahly kila ligi anachukua yeye, akija klabu bingwa anabeba.
Na wazee.
Na sio wazee, ana vijana watu wazima. Unajua mzee ni kijana wa zamani. Kwa ana vijana wa zamani wengi. Kwa hiyo mpira wa Afrika uchezwi na vijana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.